Bwana Yesu asifiwe sana. Apostle Levis hapa. Leo nataka kuzungumza na jamii ya Mulembe. Sijui nitawasabahi namna gani, but Bwana Yesu asifiwe. Mulembe muli. I don't know. Nataka kuzungumza na nyinyi. Katika Biblia kuna kitu kinaitwa majira. Majira na kizungu ni season. Kuna season ya jambo. Biblia inasema kila wakati kuna season, kuna wakati wake na kuna season na kuna sababu. Sasa nataka niwaulize maswali. Nataka nizungumze. Mimi ni mtu ambaye nina deal na watu. Na deal na saikolojia ya watu, na deal na watu. Ni watu wengi sana ambao huwa wananiomba ushauri. Wakubwa. Utashangaa sana mpaka kuna watu wako kwa serikali huwa wananiomba ushauri. Kuna viongozi wanaonaga ninafaa, naweza nikaulizwa swali. Sasa nataka niwaulize swali nyinyi ambao mnaitwa jamii ya Mulembe. Nimejaribu kuwaambia kuhusu kuna madhabahu fulani ambayo inastahili kuvunjwa huko kwenyu ndio muweze kuwa kupata uongozi. Lakini story ya madhabahu is for another day. Leo nataka tuzungumze kuhusu kitu kinaitwa season. Kama kuna wakati ambapo jamii ya Mulembe inaweza ikaongoza nchi ya Kenya ni 2027. Hii ninawaambia kama mtumishi wa Mungu, mimi ni mtu wa roho, najua kudiscern vitu. Kama kuna wakati ambapo unastahili jamii ya Mulembe inaweza ikachukua uongozi mpaka wenyewe washangae ni 2027. Mwanaume yeyote, kiongozi yeyote ambaye anatoka kwa upande ya Mulembe na anawaambia ya kwamba wakati wa Sifuna haujafika, basi ni mrongo. Huyo mtu ni mtu amepitwa na wakati. Huyo ni mtu ambaye hafai kuwa katika, hata amufai kumpatia nafasi ya kuongea. Mtu yeyote ambaye anapinga Sifuna, kuna wanaume wawili katika ulimwengu wa Mulembe wanawaambia ukweli, na msipowasikiliza basi mtapotea na hakuna siku mtapata uongozi. Hii ninawaambia kama mtumishi wa Mungu. Mwanaume wa kwanza ni mwanaume ambaye anaitwa George Natembeya. Huyo mwanaume anaongea, ameleta siasa tofauti sana na wale watu ambao wamekuwepo hapo mbali, hapo awali. Are we together? Hawa ni watu ambao wale wazee wa kitambo wachana na wao. Hawa akina Wetangula, akina Musalia Mudavadi, hawa na akina Atwoli, kwanza huyo Atwoli. Hawa ni watu hamufai kuwapatia sikizo kuwasikiliza maneno ya siasa za kwenyu, za mkoa wa Magharibi. Wakati wao umepitwa na wakati. Ni nini mnaweza mkasikiliza hawa wanaume wawaambie ambao hawajawahi fanya? Ni nini? Ni nini hawajawahi waambia? Ni nini? They have been there. Wamekuweko kwa serikali zote. Ni nini kipya watawaambia kwamba saa hii mkae sijui kwa serikali kwa saa tugoje 2032? My friend, wakati wa Mulembe kutimia na kuongoza nchi hii imefika. Mtajikoroga wenyewe. Mbinguni inataka, Mungu amekubali. Unajua Waisraeli walipokataa kuondoka Misri, walipokataa kumtafuta Mungu, waliongezeka na waliongezewa miaka ya kuhangaika. Miaka 30 na 33 years. Walikuwa wakae miaka 400, walikaa 433 years. Kwa hii 33 ni kwa sababu ya wao kutotambua majira. Na nyinyi watu wa Mulembe, kuna unabii ulitolewa sijui na nani huko kwenyu, sijui ni kwenyu, sijui ni wapi. Ikasemekana mtakuja kuongoza nchi hii katasi ya nyinyi kushikana na watu wa kule chini Wajaluo. Na sasa Raila alikuja na akashika mtoto wenyu mkono. Raila hakuwa mjinga ashike Sifuna. Raila hakuwa mjinga ashike Sifuna mkono. Alikuwa ameona mbali sana. Alikuwa ameona mbali kuliko wazee wengi sana. Hawa ambao ni political brokers ambao wako kwa serikali sasa hivi. Sijui kama unanielewa. Huyu mzee alikuwa ameona mbali sana.
Raila alikuwa ameona mbali sana, na ndio maana alikuwa anasema chochote ambacho Sifuna anaongea ndio msimamo wake na ndio msimamo wa chama. Na ndio umeona baada ya baba kuaga dunia, mumeona ya kwamba wale watu mlikuwa mnafikiria ndio watu wa baba, mumeona ya kwamba walikuwa wakora. Mumejionea wote, wote mumeona ni wakora, wote ni wakora. Are we together? Wote ni wakora. Baba alikuwa anajua ya kwamba, na baba alikuwa akizungumza anasema kuna wakati wa kupatia vijana uongozi. Aliangalia ODM, akaangalia Wajaluo, akaona hakuna mtu anaweza akaatia hapo kwanza. Akaona mahali anaweza akapatia ni mtu ambaye anaitwa Sifuna. Na ndio unaona roho yeyote ambayo haikuwa na Raila, mtu yeyote, any spirit that never supported Raila is against Sifuna. Mtu yoyote mwenye alikuwa kwa ODM na alikuwa ana support Raila na alikuwa na roho ya baba, ndio ana support Sifuna. Are we together? Sasa nataka kuwaambia hivi, mimi naongea kama mtumishi wa Mungu. Hii sio siasa. Na hata kama ni siasa ni sawa, kwa sababu hata Bible 50% ni siasa. Are we together? Sasa nataka niwaambie hivi, Mluhya yeyote, kijana au mzee, anayepinga Natembeya na anapinga Sifuna, hana akili. Hana akili, hiyo nakuambia vizuri. Biblia inasema ya kwamba mpumbavu hutembeza upumbavu wake akidhani kwamba ako sawa, lakini hayuko sawa. Mimi ninawaambia kama mtumishi wa Mungu, kama kuna wakati wa jamii ya Mulembe kutogawanyishwa na kuongoza nchi yetu ya Kenya, mshikane. Ile Wamalwa movement, ile mliona Wamalwa aliunganisha watu hivi na wakaenda na akawa namba 2. Sasa mshawahi kuwa namba 2 mara mbili, hata si mara mbili, ni mara tatu. Moody Awori alikuwa ko namba 2, Wamalwa alikuwa namba 2, Musalia ashawahi kuwa namba 2. Sasa it is your time to become number 1. Mimi ninawaambia 2027, it is your time. It is your time. Ni time yenyu. Mkijikoroga this time ni hivyo. Sifuna, unajua Sifuna, nimefanya video mbili nikikuongelesha kile Mungu amesema. Na nimeambiwa, nikapewa mpaka namba yako, nimekupigia hauchukuagi namba yangu. It's okay. Hata usichukue. Lakini wacha nikuambie, this is your season. This is your season. Kama kuna mhubiri anakudanganya, anakuambia hey, goja 2032 sijui nini ama nini, wachana na yeye. Mimi nakuambia, na ukikataa kufanya maamuzi, unaona hiyo kibali uko nayo wewe, uko na kibali cha kuingia kwa kila kabila. Wakikuyu wako na wewe, Wajaluo wako na wewe, ni baadhi ya Wajaluo wadogo sana tu ambao hawako na wewe. Are we together? So what I want to tell you, this is your time. Waluhya wote, watu wa Mulembe wote ambao munapinga Sifuna, nyinyi munastahili kufanyiwa nini? Tambiko. Nyinyi mtapishwe, maana hiyo roho mlio nao sio ya Uluhya. Nyinyi muangaliwe mbegu yenyu ilitoka wapi. Maana Mluhya yeyote ambaye ni original saa hii anajua ya kwamba it is your season. Ni wakati wenyu sasa wa kuongoza nchi. Ni wakati wenyu wa kuongoza nchi. It is your time. Mtu yeyote ambaye anapinga Sifuna this time round, yeye hana kichwa kizuri. Hana kichwa kizuri. Saa hii kusikiliza Wetangula, Mudavadi, Atwoli, sijui nani hawa wengine, mnawaona vile wanaongea. Na si kwamba wako na Ruto, hata hao unaona wanasifu Ruto, ni pesa. Ni pesa, hata wao watavotia, hata wao wenyewe watavotia Sifuna. Ni vile tu wanaonesha Ruto wako pamoja ndio wapate pesa, because wanajua kwa siasa zao hawarudi tena kwa viti vyao. They will not come back. So mimi nawaambia hivi, jamii ya Mulembe, muamuke na muache kusumbuliwa na watu. Muache kusumbuliwa na watu. Mtu yeyote, msisikilize hawa old guards. Hizi old cargos season yao imeisha. Wakati wa kina Wetangula umeisha. Ni wakati wa Sifuna. Ni wakati wenyu kuwa number 1, not number 2. Number 1. Number 1. It is your time. Sifuna, fanya maamuzi mapema. Kibali cha Mungu hakikaagi kwa mtu siku zote. Fanya maamuzi Sifuna. Sifuna, wewe na Natembeya. Mungu awabariki na awajalie neema. Unganisheni watu wenyu kabisa. Are we together?
Mtu yoyote anapinga Sifuna na anapinga Natembeya, Muluya, wewe
Watu wengi walisema ya kwamba walikuwa disappointed na decision ya Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga kwa kutupatia Igathe. Ndio maana walienda kwa Sakaja. Their choice alikuwa ni Tim Wanyonyi. Mr. Speaker, tukiwa hapa saa hii hakuna mwenye anakumbuka Tim Wanyonyi. Wako hapa wameshachukua Tim Wanyonyi, wameweka ndani ya mchanga, wanakuja hapa wanatuambia ati ni Sakaja. Mr. Speaker, Babu Owino ametoka na amesema anataka governor ya Nairobi. Kuna mwenye anakuja ya kwamba sisi Jalas anataka senator, sasa haifai Babu atake governor. Tulikuwa na Waluya kwa governor na senator. Saa hii mwenye anaenda kukua governor, hata ukiangalia kwa best performing ni Babu Owino. Ukikuja kwa senator, since Sifuna anapanda, mimi hapo kwa senator kwa saa hii nawaambia hesabu ya kutoa Jalas pale imeingia mahali yenye haikuwa inatakikana. Hata saa hii wanapiga hesabu ya kwamba walitoa Jalas ili apunguze makali ya Sifuna, na wakapata ya kwamba Sifuna amemwacha kwa mataa. Inafaa warudi kwa table wapandize huyo Jalas huku kwa gavana amenyane na Babu. Juu hiyo ndio walikuwa wanatafuta. Wewe Jalas ndio yule kitoweo mwenye alitolewa, yeye ataenda pale kupunguza makali ya Linda Mwananchi. Hiyo imeenda mbali, na mimi nakuambia siasa ya Nairobi tunajua na tunajua venye wanga inachezwa. Saa hii tukienda kwa debe hapa Nairobi, Sakaja amefail kila mahali. Sakaja amefail kila mahali. Ukienda hapa, ukiingia hapa Soweto, utapata county government ndio barabara zao zimekaa hapa, ziko hapa zote, kelele hapa Soweto ni county. Ukitembea hapa Embakasi East yote, niambie kazi yote ya national government yenye imekwama, utapata ni za county ndio zimekwama, na hiyo ni Sakaja. Alafu mtu anakuja hapa anaanza kutuambia ati government imepanga ni Sakaja. Mi naambia hiyo government endelea kukua na huyo failure, na pale mbele utapata ya kwamba Nairobi imesha decide ni Babu Owino. Na mi nawaambia siasa ya Nairobi kwa wale wenye wako kwa jamii zetu wenye tunatoka nayo kule down, mi nawaambia tu kitu moja. Siasa ya saa hii unaona venye wale wanaipiga. Siku ile walikuja wakatuambia Sakaja sio Mluya, ili wewe uende upige kura ukijua ni Sifuna peke yake unampigia Mluya, na Sakaja wanaambiwa ni kama anatoka kule kwa Wakale. Walipoingia ulisikia tu chenye wanasema kwa ofisi. Wewe saa hii tunaongea na wewe Kijaluo, unakuja hapa unaanza kuniambia Sakaja. Na hata kwa hizi miaka 5 hata ofisi yake hujawahi kanyaga. Tutatumiwa mpaka lini? Raila Amolo Odinga amefight dakika ya mwisho saa hii. Party leader anaenda senator, chairman anarudi governor. Governor mwenye tulikuwa tunataka Nairobi ati arudi Embakasi East. Wajaluo mnataka nini? Mnataka uji power? Hii yenye ni uji power. Hii saa si ya serikali. Juu inafaa tuseme ukweli. Sisi kama jamii ni cheo gani tunatafuta yenye itatusaidia? Tukiwa Nairobi tunasema hiyo governor hatutaki. Tukiwa nyumbani tunasema sasa hii Ruto ni Onyango. Na akishaingia tu hivi anarudi huko. Saa hiyo sasa hutasikia mambo ya kukulubagla. Hizo zitakuwa zimeisha. So mimi Nairobi, mimi nawaambia watu wetu wanalinda mwananchi. Governor ni Babu Owino na hizo zingine tutapanga mbele.